Sina mashaka juu ya usimamizi ya mradi huu, na niwaombe yoyote ambaye atakayezingua, nyie zingueni naye ili wanaushetu waweze kupata huduma maji safi na salama. Sina mashaka kazi hii mnaiweza, tena mnaiweza sana. Mimi kazi yangu hapa moja tu, utekelezaji wa mradi huu unahitaji pesa, hasa advance payment. Mheshimiwa Waziri uko hapa, sisi advance payment kwa ajili ya kumpa mkandarasi fedha ya awali ni bilioni 5 tu. Hebu sema neno pia hapa, wana Ushetu waweze kupona.
Naanza kwa hakika kutoa tahadhari kwa wale watu wenye nia ovu ya kuiba kitu chochote kinachohusiana na mradi. Kwa kweli, anapokamatwa sheria itachukua mkondo, lakini na sisi tutaomba hizo mamlaka za sheria ikiwapendeza kuhusu adhabu, wasipigwe faini, wawekwe rumande mpaka mradi uishe.
Jimbo zima wako zaidi ya 460,000 ndio wanaenda kufaidika na mradi wa maji huu, na walikuwa hawana maji. Vijiji vyote 112, vitongoji 560 pamoja na kata zake 20. Nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Maji, watakapoanza mkandarasi kujenga mradi, vijana wangu wa jimbo la Ushetu wapewe kipaumbele kwenye ajira ya mradi huu wa maji wa Ziwa Victoria.
Mimi kufika hapa nimeona uhitaji rasmi wa mradi huu na nimeshuhudia ukisainiwa. Kwa hiyo mimi nawakilisha wenzangu wa Wizara ya Fedha, tutahakikisha mtiririko wa fedha unaenda sambamba na utekelezaji wa kazi ili kazi iweze kukamilika kwa wakati na wananchi wapate huduma hiyo. Kwenu nyie wananchi, kama ambavyo tulisema, basi tutakuwa na jukumu la kulinda mradi huu ili uweze kudumu na uweze kuwahudumia kwa kipindi kirefu.